Naitwa Ordinary Sanga almaarufu Pablo, ni mkazi wa Mbeya katika kata ya Sisimba na pia ni mfanyabiashara katika kata ya Sisimba hiyo hiyo. Ndugu zangu waandishi wa habari, tumeonana tena leo kwa lengo la kurudisha fomu yangu katika ofisi za chama changu Mbeya mjini. Ikumbukwe tu kwamba nilichukua fomu kwa lengo la kutia nia ya kugombea udiwani katika kata ya Sisimba iliyopo halmashauri ya jiji la Mbeya. Nakumbuka ilikuwa ni tarehe 11 na leo nimefuata taratibu zote. Baada ya kupata wadhamini nikaamua kuja kuirudisha siku ya leo Jumatatu, kwa sababu bila shaka leo ni siku ya mwisho kurudisha fomu kwa mujibu wa tangazo la chama changu cha Demokrasia na Maendeleo. Kwa hiyo kama nilivyoeleza ndugu zangu waandishi wa habari, lengo hasa ni kuwatumikia wananchi wa kata yangu ya Sisimba, kwa sababu mimi ile kata naijua na wananchi wenyewe najua, mazingira walionayo nayajua. Kwa hiyo ninaamini kabisa Mungu akinisaidia na chama changu kikinipa ridhaa ya kuweza kugombea udiwani, naamini nitawawakilisha vizuri sana wananchi wangu wa Sisimba, kwa sababu shida zao nazijua vizuri. Lakini pia namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa afya, kuendelea kunilinda katika hatua hii. Nashukuru sana hilo. Pia nawashukuru ndugu zangu wote, rafiki zangu kwa kunitia moyo katika hatua hii. Pia nadhani sitakuwa kinyume na taratibu zote na sheria za nchi. Nitafuata sheria za nchi, nitafuata taratibu zote. Nadhani waheshimiwa watangazaji, waandishi wa habari, ni hayo tu. Kwa hiyo niwashukuru sana kwa kuja kwenu.
Naitwa Raphael Mwaitege, katibu wa Chadema Mbeya mjini. Kimsingi nizungumze machache kuhusiana na zoezi hili kwamba baada ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Mbeya mjini, kwa mujibu wa taratibu na katiba ya chama chetu, baada ya madiwani watatu kupatikana na utovu wa nidhamu, wanne kupatikana na utovu wa nidhamu ndani ya kata nne ambazo ni kata ya Iwambi, Sisimba, Manga na Insalala, chama kilichukua hatua ya kuwafutia wanachama. Kimsingi baada ya kufutia wanachama au automatic ni kwamba udiwani wao unaisha. Kwa hiyo baada ya mchakato huo, tume wametangaza nafasi kuwa wazi, hivyo tuko kwenye mchakato wa kupata wagombea ndani ya chama chetu. Na hatua ya kwanza kama mlivyoona, mgombea wa kata mtiania kata ya Sisimba alikuwa anarudisha fomu na mchakato huu tumeutangaza tarehe 10. Hivyo katika kata ya Sisimba mpaka sasa tumepata watiania wawili. Aliyekuwa anarudisha fomu ni Bwana Ordinary Sanga
Pablo.
ali maarufu Pablo. Kwa hiyo kimsingi tuko kwenye zoezi hilo ambalo tutalifanya ndani ya muda sio mrefu, kuanzia leo na kesho tutakuwa tumeshafikia hatua ya mwisho.
Mfikemo Inn Hotel Ifisi Mbeya ni hoteli mpya ya kisasa mkoani Mbeya. Ipo barabara kuu ya kuelekea Tunduma mkabala na hospitali teule ya Ifisi, mita chache tu kufika uwanja wa ndege wa kimataifa Songwe. Tunatoa huduma za malazi, chakula na vinywaji kwa bei nafuu. Kwa 25,000 tu utajipatia usingizi mnono katika vyumba maridadi safe contain room. Mfikemo Inn ina nafasi kubwa ya maegesho ya magari kwa wateja. Kuna ukumbi mkubwa mzuri wa kisasa kwa mikutano na vikao vya harusi. Wapo Mfikemo Inn utaenjoy huduma za wifi, DSTV yenye channel uzipendazo. Mfikemo Inn Hotel ina wahudumu wachangamfu na warembo. Karibu tukuhudumie, ufurahie huduma zetu.